Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali kuhusu uchumi na biashara ndani na nje ya nchi. Na mada ya leo kama zilivyo mada nyingine ni muhimu, na tunazungumzia nafasi ya miundombinu katika uwekezaji na biashara. Nafasi ya miundombinu katika uwekezaji na biashara. Baada ya kumkaribisha mgeni na mgeni kujitambulisha, nitatoa muktadha mpana kwa nini tunazungumzia hii na tunaitoa wapi, alafu tutaanza mada.
Mm.
Mkurugenzi, karibu sana.
Asante Prof.
Umeanza kwa mwenyeji hapa sasa, na naamini yote ni neema, yote ni heri kwa kweli, na tunashukuru kwamba kwa karibu mara tatu sasa mfululizo tunakuwa na wewe katika vipindi kama hivi na tunafarijika sana.
Ni, yeah. Ndio, ndio.
Tujitambulishe basi wasiokufahamu waweze kukufahamu.
Asante. Ndio. Asante Prof. Ndugu watazamaji, mimi naitwa James Maziku, ni mkurugenzi wa uwezeshaji uwekezaji mamlaka ya EPZA, au kwa Kiswahili ni maeneo maalum ya uzalishaji kwa ajili ya mauzo ya nje.
Ndio. Sawa.
Ndio.
Nafasi ya miundombinu katika uwekezaji na biashara. Na tutuelewe kwa siku za karibuni tumekuwa tukichota sana kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais bungeni, hotuba ndefu kurasa 82, lakini kila kitu ni kizito, ni kizito, ni kizito.
Ndio. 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 Mm.
Na masuala ya miundombinu hata sio wakati wa hotuba hii, hata kabla, yani awamu hii ilivyoanza, awamu ya tano ilivyoanza kuanzia 2015, masuala ya miundombinu yamechukua uzito mkubwa sana, kuanzia ujenzi wa barabara, reli, bandari, vyote vyote vyote, madaraja yote mpaka umeme, yote ni miundombinu.
Mm. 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 Ndio. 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 Mm. Ndio. Ndio.
Lakini sasa tunaweka katika muktadha nafasi yake katika uwekezaji na biashara, kwa sababu Export Processing Zone kimsingi mnazungumzia uwekezaji na biashara.
Mm. Mm. Mm.
Ningeenda TIC zamani, kwa zamani palikuwa kwa waziri mpya Mwambe, tungezungumzia hayo mambo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi rafiki yetu Profesa Kitila Mkumbo uwekezaji, yote haya yanamhusu.
Mm. Ndio.
Na kwa hiyo sasa nafasi hii ya miundombinu, labda tuanze tu kama uchokozi, alafu tutaenda kwenye detail moja hadi jingine.
Ndio. Mm. Yeah. Prof, kama mwendelezo wa majadiliano yetu tunajaribu sana tukishirikiana mimi na wewe kwa maana ya kutoa elimu, kujaribu kuitafsiri hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Sasa moja kati ya eneo ambalo Mheshimiwa Rais alisisitiza na alisisitiza kwamba bado katika kipindi chake cha pili cha awamu hii ya tano ataendeleza miradi mikubwa ya miundombinu alikuwa ameshaianzisha, kwa maana ya ujenzi wa reli SGR, ufufuaji wa shirika la ndege la Air Tanzania, upanuzi wa bandari na ujenzi wa bandari za kimkakati nyingine, lakini pia ni pamoja na kujenga viwanja vya ndege vipya.
Ndio. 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 Ndio.
Ukiangalia kama baadhi ya maeneo Chato, wapi, Dodoma, pale Msalato, lakini pia na kupanua baadhi ya viwanja vya ndege, lakini pia na kutengeneza vivuko vya maji katika maziwa yetu makubwa.
Ndio. Ndio.
Hiyo yote ni miundombinu ambayo kwa kweli bila ubishi unaweza ukaikuta katika hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Na lakini pia katika miundombinu labda tufafanue pale kingine ambacho amekiongeza. Kama wewe ni prof, kama mtaalamu unasema kuna miundombinu ya aina mbili.
Ndio.
Hii miundombinu ambayo ni migumu au tunaita ni physical infrastructure na soft infrastructure.
Ni migumu na mingine ni yeah.
Sasa kwenye hii physical infrastructure ndio kama hizi ambazo tumeziongezea, lakini katika soft infrastructure alikuwa anamaanisha kuongeza ile tunaita teknohama, teknohama.
Yeah, sawa. Ndio. Teknohama, teknolojia ya habari na mawasiliano.
Yes, yani umuhimu wa ICT katika mwelekeo wa serikali ya yani hii miaka mitano.
Ndio.
Sasa tunataka leo katika hiki kipindi tuwaelimishe wananchi nafasi ya hii miundombinu ya aina mbili ina umuhimu gani katika uwezeshaji biashara na uwekezaji.
Ndio, ndio. Ndio. Na uwekezaji. Nashukuru sana na ni vizuri sana umezungumzia miundombinu.
Yeah. Mm.
Mimi naitaga migumu na laini migumu. Watu wengine tunaita traditional ile ya zamani ambayo kimsingi ukitaja miundombinu wengi tunaiona ile barabara, tunaliona ile daraja, tunaona reli, tunaona viwanja vya ndege ambao ni sahihi kusema kweli.
Mm. Mm. Ndio. Mm. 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 Yeah.
Lakini dunia ilivyopo sasa hivi, mageuzi yani ya viwanda na vitu kama vile, sasa hivi tumeenda sana pia kwenye miundombinu laini.
Ndio.
Hii masuala ya teknohama. Na hapa katika teknohama tunazungumzia kwa kweli kuanzia ukubwa, usalama, spidi ya vitu kama intaneti.
Ndio. Mm.
Na mimi nimewahi kuwepo Australia kwenye baadhi ya vyuo na marafiki zangu wakawa wananishawishi kuona kwamba pengine thamani, biashara, uwekezaji unaofanyika hasa na vitu vinavyosafiri, thamani inayosafiri katika miundombinu laini, thamani yake ya fedha pengine ni kubwa hata kuliko hii inayosafiri katika ya kuiquantify, bila shaka ni shida.
Mm. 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 No, ni kweli Prof, nafikiri hata mimi katika kupitia pitia baadhi ya taarifa Kabla ya mwaka huu kuisha, kuna taarifa ilishaonyesha hapa kwamba kwa mfano transactions za pesa zinazofanyika digital kwenye hii mitandao yetu ya simu, it's amazing, ni kubwa, unaweza kukuta kuliko hata transactions zinazofanyika bank, japo sikumbuki figures, lakini hiyo yote zinafanyika kwa sababu ya hii ICT teknohama.
Ndio. Aha. Ehe, ehe. Ndio, ndio. Yeah, ni kubwa. Yeah. Lakini hata ufikiri, yeah. Ndio. Yeah. Yeah, exact. Ndio.
Yeah.
Ni kubwa, ni kubwa. Kwa hiyo ni muhimu tunapozungumzia nafasi ya miundombinu tufikirie yote.
Ndio.
Sasa twende kwenye mimi nimeandika sana mazingira ya biashara, uwekezaji na vitu kama vile. Kati ya vitu ambavyo mwekezaji yote atatizama, angekuwa wa nje, wa ndani, kusema kweli ni masuala ya miundombinu. Miundombinu tunasema na miundombinu angalia wingi na ubora, quantity and quality.
Ndio.
Vitu vyote hivyo imekaa vipi na kadhalika na kadhalika. Na nyie specifically kwenye haya maeneo yenu maalum ya kiwekezaji, kati ya vitu ambavyo mnajidadi navyo ni kwamba mwekezaji akija atakuta tunasema ile infrastructure iko tayari.
Ndio.
Sina hakika ni kwa kiasi gani, na hapo ndio maeneo tunaweza tukagombana kidogo, kwa sababu kinadharia mimi nikiangalia, nimeandikia export processing zone, nimeangalia za China, nimeangalia wapi, nimeangalia ya hapo Kenya, nimeangalia ya Ethiopia.
Ni kweli.
Yaani inatakiwa nikija mimi kama mwekezaji nikute reli iko hapo, nikute imeunganishwa na bandari, nikute umeme uko hapo, nikute maji yako hapo, vyote viwe kwa pamoja. Labda nianze kukuchokozea hapo.
Ya, sasa Prof, mimi nashukuru kwa uchokozi wako na pengine ni jibu vizuri kwa kuangalia uhalisia katika masuala ya miundombinu kwa kupitia mifumo yetu sisi.
Ndio.
Kwa mfano labda nichukulie kesi ya maeneo maalum ya uzalishaji kwa mauzo ya nje.
Ndio.
Kuna tunaita miundombinu ya ndani, on-site infrastructure. Ni ile miundombinu ambayo iko katika eneo husika ambalo limetangazwa kama ni eneo maalum
Ndio. Ndio.
la uwekezaji.
Hapa tunalo Mabibo hapo, tunalo Ubungo nadhani, Bagamoyo, Aha, za mle ndani ndio.
Yes, Mabibo, yes. Yeah. Sasa kama pale Mabibo kwa mfano tunazungumzia zile barabara, taa, mfumo wa maji safi na mfumo wa maji taka. Lakini
Na mtandao nikija pale maana usikwepi langu la miundombinu laini.
na mtandao, yes. No, swala la mtandao tumeunga katika mkongo wa taifa moja.
Mkongo wa Taifa, okay.
Tunaita data transmission system, ipo inafika, yes, ni wa haraka.
Aha, okay. Kwa hiyo nikija pale mtandao ni wa haraka kabisa.
Imefika mpaka katika lile eneo, tumepitisha mkongo wa taifa.
Safi. Safi. Sawa.
Sasa hiyo ni moja katika maana ya miundombinu, maana umerifaa katika kesi ya mamlaka ya EPZ.
Sawa.
Lakini kikubwa ambacho ni cha muhimu, kwa sababu hata haya maeneo wanaita yatakiwa kuwa kama yawe enclaved, yawe kama kisiwa.
Yeah.
Yani yanaunganikaje na miundombinu ya nje ambayo sasa hiyo ndio inaenda kutengeneza logistics performance. Yani ndio.
Na samahani, ukiwa hapo hapo, kwa sababu mimi nimewahi kufanya utafiti kusema kweli na watu taasisi inaitwa Stipro. Hiyo hiyo nikatizama wale wawekezaji kwenye haya maeneo maalum na wale walioko nje. Conclusion yetu mwisho wa siku tulisema hilo swala la enclave ulilozungumzia hapa ilionekana kama kitu tunaitwa distant neighbors. Walionekana kama ni majirani walio mbali sana. Wale walio kule ndani ni kama walikuwa mbinguni, au wengine kama wako motoni, kwa anaelewa hii lugha yani, au wana kila kitu, karibu kila kitu, upendeleo maalum na nini.
Ni sawa.
Alafu wanje wakasema no, yule ni kama mwana mpendwa wa baba vile.
Yeah, sasa hiyo imegeuka. Serikali ya awamu ya tano imebadilisha hiyo kitu kwa kitu, yes.
Aha. Ndio. Ya, na nakubali kwa sababu hiyo study yetu ni ya kabla ya serikali hii.
Yeah, na mimi naomba niiweke wazi na kwa mifano kabisa iliyo hai.
Ndio. Ndio.
Yani ile infrastructure connectivity, yani muungano wa miundombinu, kwa kweli serikali ya awamu ya tano imejitahidi sana kutoa hiyo changamoto ambayo yote kwa ujumla.
Ndio.
Sasa unajua ukifanya hii miundombinu ya nje, offsite infrastructure, ambayo ni ipi?
Ndio.
Kwa mfano ujenzi wa reli, bandari, airport, mabarabara Tanzania nzima, ambayo sasa hivi mkoa kwa mkoa uko connected, mkoa kwa nchi jirani uko connected, vivuko vya maziwa makubwa vipo vinaanza kujitokeza, unaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia hivi vyote ni rahisi sasa kukachukua kaeneo kadogo kokote ka kijiografia ambako nakaita special economic zone, kakawa linked anywhere in the country, kaweke kokote pale.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ukikaweka Dodoma katakutana na SGR, katakutana na barabara.
Yeah. Ndio.
Ukiwa Dodoma kwa mfano, unaweza ukatoka Dodoma ukaenda Iringa, unaweza ukatoka Dodoma ukaenda Arusha bila kurudi Dar es Salaam, unaweza ukatoka Dodoma ukaenda Tabora bila kufika Nzega, ukaishia Manyoni.
Ndio. Na ni sisi wenye mvi kidogo tunaweza tukakumbuka zamani, na sio zamani sana, ilikuwa kwenda Kagera wakati fulani unapitia Kenya, unapitia Uganda, unajua eh? Kwa hiyo ni vizuri pia watu wakaona tulipotoka kusudi wa appreciate haya tunayozungumzia.
Ya, tena hicho unachokizungumza labda mimi nitoe mfano kama joke kidogo tu ambao ulinisikitisha kidogo. Mimi natoka maeneo ya huko Mwanza. Kuna siku tulikuwa tunavuka katika hiki kivuko cha feri cha Kigongo.
Ndio.
Kikachelewa kidogo, vijana wa generation hizi mpya wapiga kelele sana, masaa saa nzima hatujavuka, hatujaenda.
Ndio.
Walikuwa wanaelekea Geita na mimi Basi nikapata nafasi ya kuongea nao, nikamwambia lakini jamani, mimi nimekulia huko.
Ndio. Mm.
Ilikuwa inatuchukua masaa 10 kutoka Mwanza kwenda Geita. Tena ukikosa basi la kwanza itabidi upande gari la mkaa.
Oh. Ndio. Ah.
Nakwambia Prof, mimi natokea maeneo hayo.
Na lalamka tunafahamu trip moja shamba nyingine garage.
Yes. Na 10 hours, lakini ukumbuke kutoka Mwanza mpaka Geita ni kilomita 100 na kitu tu.
I see, ndio.
Lakini tumereduce hiyo time sasa hivi kutoka Mwanza kwenda Geita sio ni kama unaenda wapi?
Mm.
Maana maximum 2 hours.
Mm. Ndio.
Unaweza ukaenda zaidi ya mara 4 Mwanza Geita.
Ndio.
Na hapo bado unatumia kivuko.
Ndio.
Sasa kwa hili daraja linalokuja ambalo linajengwa, yes.
Mhm. Ambayo ndio miundombinu tunazungumza.
Sasa unajua watu wanashindwa kuelewa maana ya miundombinu. Miundombinu kitu cha kwanza inakwenda ku speed transaction.
Ndio.
Ukisha speed transaction, yani transaction ni ile uwezo wa kufanya biashara kwa haraka.
Miamala inaenda haraka.
Ina maana ile miamala kwa serikali yoyote, kwa biashara ambayo iko formalized ni kodi.
Mm. Mm. Yeah, na tunachosema ukiwa hapo hapo kwamba miundombinu ina unlock potentials. Mimi natizama hata kwa Dar es Salaam, kwa Dar es Salaam tu. Tizama mahali ambapo barabara zimewekwa, kwa mfano zikawekwa lami. Uone zinavyoibua vitu. Mi kwa mfano barabara ya Goba, lazima nikiri mgongano kwa maslahi inapita sana.
Exactly, kweli.
Ona baada ya kuwepo pale petrol station ngapi zimetokea, hivi supermarket ngapi zimetokea, maduka ngapi.
Yeah. Maduka nini.
Sasa kwa serikali hiyo ni mgodi wa dhahabu kwa maana ya kodi. Majumba mangapi yamekwenda, watu wangapi wanahamia. Kwa hiyo lazima pia tuone kwamba na serikali hapa, mimi nazungumzia serikali inavyoweka miundombinu kwa kweli inawekeza. Inawekeza kwenye ng'ombe ambao watakuja kumkamua kesho.
Hizo ni cash cows kabisa.
Aha, ndio.
Na kwa kweli mheshimiwa, labda pengine Watanzania wangeweza kuelewa. Kwa mfano tuanze hata na muundombinu mmoja kama barabara.
Ndio. Ndio.
Mimi kwa maana ya kazi ninazozifanya ninatembea sana hii Tanzania nzima, mkoa kwa mkoa, kwa nature ya kazi yangu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na naweza nikiri kabisa na kuishukuru serikali kwa kazi kubwa inayofanyika. It's comfortable.
Labda tu kwa faida ya mtazamaji ambaye labda ndo kaingia, aweze kuelewa tunachozungumza. Tunazungumzia sasa nafasi ya miundombinu katika uwekezaji na biashara, nafasi ya miundombinu katika uwekezaji wa biashara, na tunazungumzia miundombinu laini na miundombinu migumu. Tutaelewana kwa kadiri tunavyoendelea.
Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano sasa hivi karibia barabara nyingi kati ya mkoa kwa mkoa sasa hivi ni za lami.
Ndio.
Mimi hapa katikati nimesafiri kwenda mpaka Karagwe ni lami.
Ndio.
Unatoka hapa una options, upite Nzega, upite Kahama, upite Mwanza, upite Geita, upite Chato, upite Biharamulo, uende mpaka Bukoba, uende mpaka Karagwe.
Ndio. Mm.
Kote ni lami na ni lami ya uhakika.
Ndio.
Hii maana yake nini? Katika mfumo wowote wa uchumi na biashara au uwekezaji na biashara, ina maana ni market access, kwamba tumefungua masoko kwa sababu tayari tumetengeneza njia.
Mm. Ndio.
Labda ni kwa faida ya Watanzania, kuna mzunguko tunaita mzunguko wa biashara, uwekezaji na uchumi.
Mm.
Ni kwamba mzunguko wa kwanza, yani au duara la kwanza ni uzalishaji au uwekezaji wa aina yote.
Ndio.
Baada ya hapo unakuja ni miundombinu.
Ndio.
Miundombinu ndio inapeleka kwenye usambazaji. Ikipeleka kwenye usambazaji, mwisho unapata biashara. Kwa hiyo hii platform ya miundombinu ni kiungo kikubwa mno. Otherwise wanaozalisha bila miundombinu hawezi wakafika kwenye masoko.
Mm. Ni kweli.
Wanaoleta malighafi kuja kwenye uzalishaji wanatumia miundombinu hiyo hiyo. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza ukakwepa miundombinu kwa maana ya uwezeshaji wa biashara na uwekezaji.
Mm. Mm. Sawa.
Sasa ukiangalia, acha mkoa kwa mkoa, Tanzania pia kila mikoa ambayo imepakana na nchi jirani kuna connection ya barabara ambayo inapitika.
Ndio. Mm.
Angalia Namanga pitia Kenya, angalia Sirari kwenda Kenya, angalia Tunduma kwenda Zambia, angalia Mutukula kwenda Uganda.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm-hmm. Zambia huko. Mm. Ndio. Kwenda Uganda. Mm.
Lakini sio tu barabara, kuna baadhi ya vivuko pia vinafanya kazi kwa ziwa Victoria kutoka pale kwenda Kalemie Kongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii connectivity imekwenda kufungua sana uwezeshaji wa kufanya biashara. Sasa hapo tunazungumzia barabara. Ukija kwenye reli hii SGR ambayo inajengwa sasa hivi ikifika Morogoro, juzi kati tulizungumza tukasema ile mobility na speed itakao kuwepo 2 hours umefika Morogoro, ina maana kubwa sana kiuchumi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Yaani ile time frame ikipunguzwa ina maana umeongeza
Ya umeongeza miamala hiyo, nafahamu muda wa mtu kwenda na nini na nini.
miamala, na ukiongeza miamala ina maana unaongeza kodi, na serikali ndivyo inavyoweza kukusanya.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo bado ni kitu muhimu.
Sawa.
Lakini pia ukirudi hata kwenye kwa mfano shirika la ndege, ndio kama mwanzo nilikuwa nakwambia kulikuwa kuna debate kubwa, watu wanasema kwa nini ndege, nani atapanda Mtanzania?
Mm.
Ukweli ukiangalia income za Watanzania wengi, lakini ndege inamgusa hata yule asiyepanda, inaenda kumsaidia kufanya biashara, kwa sababu itabeba aidha kati ya product yake moja,
Mm. Ndio.
Ndio.
Nilikupa mfano wa connection ya National Courier katika kusaidia ushindani wa biashara za kimataifa.
Ndio.
Nchi zote ambazo zimejikita katika biashara za kimataifa zinahakikisha kabisa shirika la ndege linamilikiwa na serikali.
Ndio.
Angalia United Arab Emirates, angalia Addis Ababa Ethiopia Airline, angalia KLM, angalia hata Rwanda inavyotumia shirika lake katika kupromote uwekezaji.
Ethiopia, ndio. Ndio.
Au watalii wangekuwa wanakuja kwa ndege gani? Na pia tunakwenda kufufua baadhi ya sekta ambazo zilikuwa zimelala chini. Kwa mfano sekta hii ya horticulture na mboga mboga hii.
Ndio.
Sasa hivi nataka watu wanapeleka masoko nje. Kila siku tuwe tunapandisha mizigo yetu kwenye Emirates, kwenye British Airways. Kwa nini ya Tanzania isibebe?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona ukija kwenye cargo moja kwa moja unakuta kwamba hili shirika litatengeneza hela. Lakini kingine, mashirika haya Prof yanatumika kama subsidy kwenye ushindani wa kimataifa.
Ndio.
Tukiona kabisa kila kitu kimeshindikana kwenye kunegotiate bei tunaoshindana nao, tutacheza na freight kwa shirika letu la taifa.
Ndio. Okay.
Yes, we can use freight.
Kwamba bora tunaweza tukaamua kupoteza au kupata faida kidogo huku stimulate kingine.
Wala kupunguza kidogo tu ili si tuweze kucompete na kwa mfano nilikupa mfano, kwa mfano let's say Ethiopia wanauza nyama Dubai.
Hii Ndio.
Kenya wanauza nyama Dubai.
Ndio.
Tanzania tunauza nyama Dubai. Na ukumbuke kama soko ni Dubai, price kwenye international trade ziko zina ceiling.
Yeah, ndio.
Zinaeleweka. Ni kama ni kilo $2 kwa kilo moja.
Ndio.
Kwa hiyo tofauti ya ushindani itakuja kwenye overhead cost, gharama zako za uzalishaji na za usambazaji.
Ndio. Ndio.
Kenya wanasafirisha nyama yao kwa kutumia Kenya Airways, KQ.
Kenya Airways.
Ethiopia wanasafirisha nyama yao kwenye soko hilo hilo ambalo tunashindana nalo kwa kutumia Ethiopian Airlines.
Ndio. Ndio.
Tanzania tunasafirisha nyama hiyo kwa kutumia Emirates. Kwa mfano, kama haipo hiyo ATC.
Yeah. Ndio.
Uone kwamba tumeshashindwa hapo.
Sana tu.
Lakini na sisi ili tucompete tutaangalia Kenya wanatuzidi nini. Ili tuweze kupata, tupunguze gharama zetu. Wapi tupunguze? Gharama za uzalishaji, yes tumeweza au hatuwezi.
Yeah.
Gharama za usafirishaji hizi tunaweza. Kwa nini shirika hili ni la serikali? Kwa nini tusiongee na shirika la serikali kwa ajili ya kufanya sekta ya mifugo iwe competitive, iweze kushindana?
Ndio.
Tuambie nyie mnawachaji hii sekta ya mifugo shilingi ngapi kupeleka nyama yao? Kama walikuwa wanachaji kilo moja ni dola 0.1 cents, wafanye 0.5 maybe.
Ndio. Aha, ndio.
Yani, na ndio hizi ni international practice. Yani ni kama indirect subsidy, yani una karuzuku fulani ambako kamejificha lakini kana kuongezea njia za ushindani.
Ndio. Yeah, hiyo pia tuliwahi kuzungumza na limeandikia kwa kweli. Mimi niliandikia mwaka 2008 wakati wa mtikisiko wa uchumi duniani ambapo tuliona kwa mfano sekta ya utalii ikawa imeshuka sana. Sasa baadhi ya nchi, shirika kama shirika linaweza likawaleta hapa kwa bei ndogo, kwa nauli ndogo, lakini ikaja kufidiwa kwenye fedha zitakazokuja kupatikana kwenye ule mnyororo mzima wa utalii, kuanzia atakapolala pale hotelini, kuanzia zile visa atakazolipa, kuanzia nini. Kwa hiyo mtizamo huo. Sawa. Lakini samahani, kwenye kitu kimoja pia tumezungumzia hii nafasi ya miundombinu katika uwekezaji na biashara.
Ndio.
Hapa tumezungumzia mahali ambapo imeshatengenezwa, imekamilika.
Ndio.
Mimi pia huwa na interest, huwa ninapenda kwa kweli nizungumzie miundombinu, yani biashara na uwekezaji kuanzia pale inapotengenezwa. Na hapa ninakujia kwenye kitu kinaitwa low hanging fruit. Yani kuna faida za haraka haraka sana tunaweza tukazipata kwenye juhudi hizi zote za kujenga hii miundombinu. Kwa mfano, na hapa tunaenda kwenye kitu kinaitwa local content sasa.
Ndio.
Miundombinu yote inayojengwa, barabara, reli, vivuko, sijui ni nini nini, kwa kiasi ambacho wana na mabinti wa Tanzania wanashiriki kujenga, kwa kweli ndivyo vile vile biashara, uwekezaji na biashara ndani ya nchi unazidi kuwa. Kwa maana ya kwamba sasa hii mimi ni challenge wanaitupa kwenye makampuni yetu ya ndani ya ujenzi, ya wakandarasi hawa. Bahati nzuri nina platform ambayo nakutana nao karibu kila mwaka mara moja, na wauliza kwa nini niende katikati ya hicho kijiji, katikati ya hiyo wilaya nikute kampuni kutoka nje ndio inarepea barabara? Issue ni ubora. Kwa hiyo sawa, ni kweli miundombinu hii ni muhimu sana, maana hapa tunazungumzia baada ya kujengwa, lakini kuna nafasi nyingi sana za uwekezaji na biashara kwa hii effort. Ukitazama tu bajeti ya miundombinu tunaweka kiasi gani wakati wa budget, ni fedha nyingi sana. Kwa wakandarasi wa ndani kusema kweli wana nafasi kubwa ya kufanya biashara nyingi sana, uwekezaji mwingi sana kwenye kuijenga tu miundombinu hata kabla haijakamilika.
Prof, mimi naamini uko sahihi kwa maana ya kwamba mchakato wowote wa miradi mikubwa kama hii, mchakato wa ujenzi ni fursa ya biashara na uwekezaji.
Ndio. Sana. Sawa.
Ukiangalia demand ya mifuko ya simenti inayokwenda kwenye ujenzi wa reli ya SGR, zile civil works.
Ndio. Ndio.
Ukija kwenye idadi ya mifuko ya simenti ambayo inakwenda kwenye ujenzi wa maflyovers, angalia hapa
Ndio.
Ubungo kwa mfano.
Ubungo, angalia Tazara, tuangalie hata ile kutoka Coco Beach kwenda nani.
Ndio. Kuingia mjini.
Sasa hii yote ukiangalia katika local content, na kama tutakuwa makini katika sheria zetu za manunuzi, bado tunalinda soko la ndani na tunalazimisha procurement ya raw materials zote katika miradi mikubwa kama hii iwe sourced within, ili hela yetu hiyo hiyo iwe inazunguka ndani.
Ndio. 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 Mhm. Mm. Inazunguka. Sawa.
Kwa hiyo uko sahihi kabisa katika miradi kama hiyo unavyosema.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani mchakato wenyewe wa ujenzi wa miradi ya miundombinu yenyewe by definition, kwa tafsiri, ni fursa ya biashara na uwekezaji.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Yeah. Na hii nimewahi kufanya kipindi kwa kweli na rafiki yetu mmoja Engineer Milton Nyerere, ni kiongozi wa kandarasi. Tumezungumzia sana kwa undani na nikamuuliza hilo swali gumu, inakuwaje fursa zote hizi? Kwa mfano fikiria sementi yote hii. Ni kiasi kikubwa sana unajua, eh? Fikiria nondo, fikiria kokoto, fikiria misumari, fikiria hata vyakula vinavyozalishwa. Lakini kwa sababu mimi nadili sana na wakandarasi, kuna watu wana kitu kinaitwa labor based, yani kuna baadhi ya kazi za ujenzi kwa kweli wewe leta tu vibarua hapa ni nafasi kubwa sana, lakini mwisho wa siku ni ubora, ni ubora kwamba hata katika ile tenda kuna kitu kinaitwa subcontractors.
Ndio. Ndio. Ni ubora.
Kati ya mambo ambayo niligombana kwa kutumia lugha hiyo na Engineer Milton Nyerere, nilimuuliza kwa nini hamfanyi JV, joint venture, huo mradi badala ya yani tunakuja tunashindana na kampuni kwa sababu nizungumze tu kwa sababu ndio hali halisi, tunashindana na kampuni la Kichina, alafu sisi wa Tanzania kila mmoja amedisintegrate moja moja, huyu ana greda moja, huyu ana toroli mbili.
Ndio. Ndio.
Kwa nini tusiungane kwa pamoja tuweze kupata huu mradi?
Ni kweli.
Na Mheshimiwa Rais hata wakati akiwa waziri kwenye miundombinu, nafikiri aliwahi kuzungumzia akawasema, shida yenu mkiungana ubinafsi, yaani mkishapata huu mradi badala ya kukutana benki kugawana faida, tunakutana mahakamani kwenda kudaiana.
Ubinafsi. Kwenye mgogoro.
Yeah, kwa nafikiri kuna kitu cha kufanya pale kusudi hii nafasi ya miundombinu kwa kweli iweze ni kuwa ni fursa halisi kwa hawa waheshimiwa.
Ndio. Mimi nafikiri ni vyema Watanzania wakaelewa nafasi yetu ya kijiografia na mfumo mzima wa biashara za kimataifa ukoje. Kwa nini tunawekeza ujenzi wa barabara, ujenzi wa reli hizi za SGR? Watanzania wasielewe kwamba tunaangalia nchi kama nchi.
Ndio.
Tumesema kwamba Mwenyezi Mungu ametupendelea nchi yetu inatumika kama international trade hub au wanaita international gateways, yani kama lango la biashara za kimataifa, kwa sababu karibia nchi 8 tunazopakana nazo hazina namna ya kufanya biashara ya kimataifa bila kutumia lango letu.
Ndio. Ndio. La biashara. Ndio.
Nchi kama Rwanda, nchi kama Burundi, nchi kama Kongo, nchi kama Zambia, nchi kama Malawi, nchi kama Uganda, unaona zote hizo hazijapata nafasi ya kupata mwambao wa bahari ya Hindi.
Ndio.
Labda na kwa taarifa yako, mimi napenda kusoma soma vitabu kidogo.
Ndio.
Mwelekeo wa dunia kwa miaka 50 ijayo, biashara kubwa ya kimataifa itafanyika kwenye huu ukanda wa mashariki wa bahari ya Hindi.
Ndio. Aha. Ndio.
Yaani sasa biashara inahama kutoka kwenye Atlantic Ocean, kutoka kwenye bahari ya Atlantic inakuja kwenye bahari ya Hindi.
Yeah. Bahari Atlantic, ndio.
Na Tanzania ina nafasi kubwa kwa sababu tuna beach ya bahari ya Hindi yenye bandari zaidi ya 3 au 4 yenye ukubwa wa zaidi ya kilomita 1000 na kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna bandari Dar es Salaam, tuna bandari Tanga, tuna bandari Mtwara, Kilwa unaweza kuwa kuna bandari Bagamoyo if need be tunaweza tukawa na bandari.
Mtwara, ndio. Bagamoyo, ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona nafasi yetu katika going forward kwenye international trade ikoje.
Ndio.
Lakini hii miundombinu yote iliyojengwa inakwenda kuconnect na international corridors, hizi regional corridors I mean.
Ndio.
Kwa mfano reli ya Tazara, ukitoka Dar es Salaam unaishia Kapiri Mposhi.
Ndio.
Ukitoka Kapiri Mposhi through Livingstone unaweza kwenda, kuna njia ambayo wanaita ile ya Benguela, ukaenda mpaka Walvis Bay Namibia.
Ndio. Namibia, ndio.
Lakini pale pale Livingstone kuna connection nyingine. Yaani sasa hivi hizi Watanzania lazima wajue corridors zinaendeleaje.
Ndio, ndio.
Unaweza ukatoka pale Livingstone kwa kupitia Lubumbashi ukaenda mpaka Kongo.
Okay.
Unaona. Lakini pale pale Livingstone ukiteremka chini kidogo unaweza ukapata tena connection ya kuja Beira.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi kwa kupitia Tanzania Indian Ocean iko connected na Atlantic Ocean.
Na kwa maana hiyo kwa kweli, yeah. Ndio.
Maana yake ni nini? Ni kwamba wanapunguza transit time, lead time ya shipping.
Ndio.
Mzigo kama unatoka China unakwenda Marekani, hauna sababu ya kuzunguka mpaka chini South Africa, urudi hivi tena upande uje upate connection through Lobito Angola au kupitia Walvis Bay Namibia, then ipate connection ya Atlantic.
Ndio. Namibia.
Kwa hiyo ina maana mzigo unaweza kuwa the first point ya ku-offload ni Tanzania, kwa sababu Tanzania kuna lango la bandari na hakuna bandari ambayo ina efficiency duniani kama iko connected na usafiri wa reli.
Aha. Ndio. Ndio.
Bandari yoyote ya performance ya bandari duniani Lazima isaidiwe na reli, kwa maana ya kwamba mzigo ukiteremshwa unafikaje kwenye destination.
Na reli ya.
Kwa hiyo ina maana ukiteremka mzigo Dar es Salaam ni rahisi kama ulikuwa unakwenda nani Marekani, ukapita Dar es Salaam pale.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana tunasema hata Mheshimiwa Rais kuchukua uamuzi wa kujenga treli ya kasi kama SGR.
Ndio.
Prof, dunia imebadilika katika transport economics.
Ndio.
Usafiri wa reli ya mwendo kasi ndio usafiri ambao utakwenda kuzidi hata efficiency ya ndege tunakoelekea.
Ndio.
Kwa hiyo kama unaweza uka connect, wenzetu wa China wanafanya utafiti, wanatengeneza bullet train sasa hivi, not only electric, yani zinashindana na ile supersonic speed ya Concorde ya ndege.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana hapa mtu akitoka Dar es Salaam, mzigo wa mfanyabiashara yoyote atatumia siku chache, kwa sababu anatumia let's say 3 weeks mpaka anafika Dar es Salaam, and then 2 days kwa kupitia reli, au tuseme maximum 3 days anaweza akawa amefika kwenye bandari ya Lobito Angola au ya Walvis Bay Namibia, kwa kupitia hizi hizi corridor unazokutajia.
Ndio. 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 Namibia.
Ndio maana tunasema na sisi hatuwezi kukaa kama kisiwa. Ndio maana Mheshimiwa Rais anaweka hela kwenye miundombinu ya ndani ili kutengeneza connectivity na neighborhood kwa ajili ya kufacilitate nini, international trade.
Ndio. Okay.
Sasa ukiangalia tunakoelekea kutoka Congo, pia kuna upgrade ya routes zinazokwenda mpaka West Africa, na zote hizo corridor zote usafiri reliable ambao ni unaojengwa ni reli.
Ndio. Ni reli. Kuna hii African Continental Free Trade Area.
Yes.
Hapo tunasema tuna trade from sea to sea kutoka Cairo hadi Cape.
Yes.
Kwa hiyo madudu yote hayo, miundombinu yote kwa kweli kama wote wakiwa wako connected, alafu sisi tukabaki, haitutasaidia sana. Kwa hiyo ni muhimu pia tuelewe kwamba japokuwa tunafanya miundombinu ya humu ndani, kusema kweli inatusaidia pia kuungana na huko duniani huko.
Yes, kuungana na huko kwingine na inatufanya sasa tunawalazimisha kwamba lango letu ndio ile lango competitive. Kwa mfano Tanzania tuna bandari, Mombasa kuna bandari, na Kenya tena wanapeleka Lamu, sijui wanataka kufanya, lakini I'm telling you, kwa jiografia ya Kitanzania ukizungumza na wataalamu wa usafirishaji wanakwambia competitiveness, ushindani uko kwenye bandari lango la Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kifupi tunasema naunga mkono kabisa ujenzi wa miundombinu ya ndani, ni wezeshi sana katika ujenzi wa uchumi wa viwanda na biashara za kimataifa.
Ndio. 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 Asante, nashukuru sana ndugu watazamaji. Kama kawaida, shida yetu ni muda na ndio lengo kipindi hiki. Unajua mambo tunazungumza hapa, pengine utahitaji hata mwaka mzima kuweza kudadavua mpaka mwisho. Lengo letu tu ni kuchokoza.
Ni kweli.
Kama kawaida, kipindi kimeletwa nami Profesa Ngowi, mtafiti, mshauri elekezi katika uchumi na biashara kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, na mgeni wetu jitambulishe tena rafiki, kwa faida wale ambao ndio kwanza wameingia.
Yeah. Asante Prof. Mimi naitwa James Maziku, ni mkurugenzi wa uwezeshaji uwekezaji kutoka mamlaka ya EPZA, au kwa Kiswahili kizuri zaidi ni maeneo maalum ya uzalishaji kwa ajili ya mauzo ya nje.
Asante, asante, nashukuru sana, asante sana, asante sana.
Asante sana. Asante Prof, nakushukuru sana. Asante.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.